Kudanganyana, tushapoteza. Kitaalamu tumepoteza, acha tuendelee kujipanga na ligi. Lakini timu ninayo.
Inaleta picha gani ukiangalia mwaka jana mlifikia fainali shirikisho, mkiangalia miaka 4 nyuma mlikuwa mnafikia robo fainali. Leo hii mnaishia katika hatua ya makundi na ukubwa mliokuwa nao inaleta picha gani?
Ndio maana narudi pale pale. Mpira ni mchezo wa maumivu. Mistake ndio ambazo zinakuadhibu. Sisi tumefika nusu, leo hii tumeishia robo, leo hii tukizungumza tumeishia makundi. Huo ndio football. Sawa, football ni history. Ndio maana leo umeniambia historia yangu kwamba nilifika nusu, nikafika robo, leo hii nimeishia makundi. Iko hivyo. Kwa all in all, mimi naomba timu yangu isipaniki, tujipange zaidi. Timu ninayo. Timu ninayo.
Kemzionda alikuwa anauliza Simba ambayo inaiongelea semaji Ahmed Ally katika mtandaoni na Simba ambayo inachezeka hapa Benjamin Mkapa, mbona anaona ni vitu viwili tofauti, sio hii ambayo anaambiwa anasemaji?
Umemzungumzia nani kwanza?
Kemziwanda shabiki yule mwanachama kindakindaki wa klabu ya Simba.
Ya, okay. Siwezi kumcrush. Yule ni dada yangu ambaye naheshimiana naye sana, lakini all in all kila mtu ana hisia zake. Na ndio maana hata leo hii kuna mtu mwingine ana uwezo wa kumshika mangungu, anaweza akamtukana mtu yoyote, ndio mpira. Wao wenyewe wameona kusema vile ndio mpira. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anadhalimishwa kuipenda Simba. Sawa. Mziwanda akazungumza hisia zake, kauona mpira, hajapendezewa ndio maana akazungumza. Na yeye Ahmed ataelezea hisia zake kwa wale wachezaji wake wanavyoona. Leo hii ukizungumza Simba, Simba imedevelop. Makosa ndio yametuadhibu sisi. Ndio maana tukapoteza hii game.
Mo, kuna wale ambao wamemshika mashati kabisa hapa Murtaza Mangungu. Kwako wewe una maoni yako, walikuwa sahihi kufanya vile au wameghadhabika?
Karima story na kuitwa kwa hisia, Karima story. Mpira ni hisia. Sawa. Kuna mtu mwingine anaweza akakubali ni matokeo kwa sababu ni mtu wa mpira. Sawa. Na mtu mwingine hawezi kukubali, anaona labda kiongozi ndo anazingua, anaona mchezaji anazingua, kwa hiyo hisia zake yeye anaona mimi nikikuvaa nahisi nitapunguza hasira za moyoni. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia hasira za kila mtu. Nazungumzia nafsi yangu mimi. Kweli timu yangu imepoteza, imeniumiza kwa sababu nilikuwa nategemea leo hii nilikuwa nategemea mazuri sana. Ndio maana mimi nikikuonesha hata clip zangu tulivyofunga zile mbili, nilifurahi, nilicheza, niliruka judo, lakini kipindi cha pili mistake zimetuadhibu. Nimepata
Pengine sababu za mwalimu ndio imegharimu timu Mo.
ukisema sababu za mwalimu, kwa sababu sisi Simba sasa hivi ndio maana tuna kikosi kipana. Leo hii ukisema eti sababu ya mwalimu imegharimu, wewe utakuwa hujui mpira. Kwa sababu leo hii nani Kante aliumia, si ndio? Aka nani Nangu akaumia, nadhani umeona. Sasa ataforce aendelee kucheza. Maana sasa huo utakuwa sio mpira. Tunakubali. Mpira ni mchezo wa makosa. Sisi tumefanya makosa, wenzetu wameuturudishia hapa hapa, wanaendelea mbele. Sisi tumeishia na pointi yetu moja, tunajipanga tena. Huo ndio football.
Steve Barker anafika Valentine
Tutapendana naye kweli Steve Barker?
au safari pengine inanukia nukia?
Steve Barker ataendelea kuwepo. Sawa. Kwa sababu yeye mwenyewe amekuta timu, hajakuta timu ina perform Steve Barker. Huo ndio asilia. Kaikuta timu iko hali mbaya. Si unaelewa? Yeye anaendeleza pale alipoishia, na ndio maana narudi tena pale pale. Ya Steve Barker na ya ile iliyotoka na ya sasa hivi, Simba ya sasa hivi inaonekana kuna kitu inahitaji. Si unaelewa? Inaonekana kuna kitu inafanya.
Inahitaji.
Ndio maana leo hii unaona watu tunashinda, timu ina perform. Sisi tulikuwa, nikupe za historia, inawezekana labda unasahau. Sisi tulikuwa tunacheza kipindi cha mwanzo dakika 20 timu nzima inapoteana, uongo?
Kweli.
Lakini leo hii timu ina perform vizuri. Sasa kwa nini tumfukuze Steve Barker?
Watu tumejitarget hapa, semaji.
Ni swala la mpira tu.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.